Yes ladies and gentlemen, kama kawa kama kawaida, Exavery appler broker, leo tupo Chanika Mvuti Kiboga, tunakuletea viwanja vinauzwa bei poa tu. Hivi viwanja bana ni laki 8 8, laki 8 8. Ukichukua zaidi ya viwanja viwili na kufanyia kwa laki 7 laki 7. Hii ni Chanika Mvuti Kiboga ndugu yangu, ni tambarare safi. Huduma za kijamii zote zinapatikana. Usiogope, njoo uwekeze, hujui kesho yako itakuwaje. Kama unavyoona leo tupo site. Tunaangalia viwanja vinauzwa bei poa tu, laki 8 laki 8. Chanika Mvuti Kiboga ni sehemu ambayo inakuwa kwa safi, ni sehemu ambayo ni nzuri. Kama unavyoona watu wanaanza kuiwekeza vizuri vizuri. Unaona hii ni bati la msauzi. Mtu kachukua, hii ni bati la msauzi, mtu anaanza kujenga taratibu, anawekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Huyu ni mtu anajenga. Ni sehemu ambayo inakuwa kwa kasi, ukichukua hutojuta. Tunasema invest for future, maisha ni baadaye, usiwaze sasa hivi. Mjini kote ilikuwa kijijini, na tunasema kwamba na kijijini sasa hivi kunakuwa mjini. Wekeza kwa ajili ya maisha yako baadaye. Karibuni sana watu, kama unavyoona bikoni zishawekewa mawe zote hizi zishachukuliwa viwanja. Viwanja vyote vishachukuliwa. Ina viwanja vipo vyote hapa vimebakia, viwanja vipo tu. Karibuni kwa kukagua, karibuni kwa kuangalia. Leo tupo site, tunafika kwa muda wote ule mteja apate kwa tupigia simu, tupo tunapatikana. Karibuni sana huko mliko ndugu wadau wangu. Tuseme na Mwenyezi Mungu awabariki na watakieni na siku njema kwa pamoja tuseme amina.